Nisikilizeni vizuri. Korona imepataje nguvu baada ya Magufuli kufa peke yake? Mnatakiwa mnijibu. Kitu gani kimeipa korona nguvu baada tu ya Magufuli kutoka duniani? Hii korona imevaa uvuvio gani Magufuli alipotoka mpaka itulemee kwa namna ambavyo tulikuwa tumeshaimaliza tayari? Inatokea wapi hii tena? Kila silaha itakayofanyika juu ya Watanzania wa makabila yote 120 kuwamaliza haitafanikiwa, nasema hivi. Kaa kidogo. Ulinihitaji mwenyewe, kwa hiyo lazima ung'ate meno. Jambo la pili, wakati tunamwaga Dr. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, tumemwaga kwa maelfu. Tumetembea watu mpaka watu wakavunja sehemu ya airport, wanaingia ndani. Maelfu kwa maelfu wanalia, wanaomboleza, wanamwaga na kumbeba kila huku. Tukaenda wote na mimi mwenyewe nikaenda mpaka Chato. Chato tulikuwa tumekaa wote kwenye hema moja, tumetulia, maelfu ya wananchi. Korona ilikuwa iko wapi wakati ule? Mpaka leo ianze kushitua na kuanza kuwaweka Watanzania mioyo juu juu kwamba nachanjwa au sichanjwi, nitakuwa zombi au sitakuwa zombi, nitasahau au sitasahau, nitakamata sumaku au hapana, nitawaka taa au hapana. Nisikilizeni, iko wapi sauti Tanzania inayoweza ikasema kwa ujasiri hapana jambo hili? Nasema kwa niaba ya Mungu na Watanzania wote wasioweza kusema, wa makabila yote, wa vyama vyote, wa itikadi vyote, nasema kama mwana CCM anayesema yeye mwenyewe kwamba jambo hili lirudi lilikotoka na lirudi leo kwa jina la Yesu. Ilikuwa wapi? Jambo lingine, tumekwenda kwenye kampeni. Tumekwenda wakati wa kampeni korona ikiwepo. Tumefanya mikutano yote ya kampeni ya wazi ya maelfu kwa maelfu. Majimbo yote, kila jimbo lilifanya mkutano, maelfu ya watu walikusanyika pamoja, hakukuwa na mwenye barakoa, wote wamekusanyika pamoja. Jimbo la Kawe tukakusanyika pale Tanganyika Packers, maelfu kwa maelfu. Mimi mwenyewe nikazunguka kwa kampeni ya kushikana mkono na watu, nikashikana mkono na mtu mmoja mmoja, maelfu ya watu. Kampeni zimeisha salama, rais akaapishwa salama, tukaanza salama mpaka alipopotea huyu bwana mambo yakaanza. Silaumu mtu, nataka kuzungumza kusema hii sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Usinyamaze kimya, maana Mungu atatumia kinywa chako kuokoa nchi hii. Kama utanyamaza, Mungu atafungua mlango mwingine, lakini wewe pamoja na nyumba yako mtaangamia. Kaa kidogo. Umemhitaji askari wa mbinguni kwenye mabuti ya kutoka mbinguni. Anayeongea yule ni mtu wa mbinguni. Kuna watu wanawaza Gwajima utakufa, wanawaza hivyo. Kila atakayewaza kuniua mimi, kifo kile kile kitakurudia wewe.